Entertainment Factory JQ Online TV. Movie nzuri ni gharama sana kuzitengeneza, lakini kwani movie zote za gharama ni kali? Bila kujali hilo, basi leo tumekuangazia na kukuletea mezani movie 10 zilizotumia gharama kubwa katika uandaji wake. Lakini kama bado huja subscribe JQ Online TV, usichelewe, ni wakati wako sasa. Namba moja imesimama The Pirates of Caribbean at World's End. Hii ni ile show nzima iliyosimamiwa na mkali Johnny Depp almaarufu kama Captain Mtukutu wa maharamia Jack Sparrow. Movie hii ilitumia kiasi cha dola za Kimarekani milioni 336 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 772. Namba mbili imesimama movie pendwa kabisa ya Titanic iliyochezwa na wakali kama Leonardo DiCaprio kama Jack, Kate Winslet na Kathy Bates. Movie hii ilikosti dola za Kimarekani milioni 290 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 667. Namba tatu imesimama The Spider-Man 3 ya Tobey Maguire almaarufu kama Peter Parker. Movie hii ilitumia dola za Kimarekani milioni 289 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 664. Namba nne imeshikilia movie ya katuni, yani animated movie inaitwa Tangled. Hii ilitumia dola za Kimarekani milioni 277 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 637. Namba tano ni Harry Potter and the Half-Blood Prince ya Daniel Radcliffe kama Harry Potter. Hii ilitumia dola za Kimarekani milioni 271 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 623. Namba sita imesimama Waterworld. Hii ilitumia kiasi cha dola za Kimarekani 262 milioni sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 602. Namba saba imekaliwa na Pirates of Caribbean The Dead Man's Chest ya Johnny Depp mwenyewe au Jack Sparrow. Hii ilitumia dola za Kimarekani 259 milioni sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 595. Namba nane imekamatwa na Avatar kutoka kwa wale wale madirector wa Titanic. Hii ilitumia dola za Kimarekani 257 milioni sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 591. Namba tisa ni John Carter. Hii ilikosti dola za Kimarekani milioni 250 hadi kumalizika sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 575. Inatufungia katika listi hii ni movie pendwa sana ya King Kong, ya lile sokwe kubwa sana. Movie hii ndio gharama yake ni ndogo zaidi katika listi hii ikiwa imegharamia dola za Kimarekani milioni 246 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 565. Niliyekuandalia makala hii fupi ni Josephs Quartzy. Ni follow Instagram kwa jina Josephs underscore.